Katika episode ya 4 kitu inaendelea kusonga mbele, inaitwa Loja, tunaendelea kurindima nayo. E bwana, Liam pamoja na Olsen ni washikaji ambao walikuwa ni familia. Jamaa anamwambia unajua nini?
Ito pakipag
Nilikuchukulia wewe kama true friend, kama rafiki wa ukweli.
Kabait ng
Familia yako siku zote imekuwa ni njema kwangu, na sijajua haya maneno yako yanatoka wapi. Akamwambia Lili, kweli eh? Sasa naomba tu ukubali kwamba ulishawahi kuniambia kabla.
Nagsabi niya?
Hujawahi kuniambia kabla kwamba wewe una wivu na mimi eti. Nimegundua hilo jambo kwamba unatamani maisha yangu. Well, congratulations. Hongera sana. Akamwambia hongera ya nini tena Liam? Anamwambia mwisho wa siku umefanikisha ndoto zako kwa kuishi maisha yangu ambayo nilikuwa nikiishi, kwa kubeba manake babake na kuendelea kuishi kama yeye mtoto wa yule mzee mmiliki wa hizi mali zote hapa.
Nakuha mo na.
Lakini jamaa hataki hilo jambo, yeye anachotaka ni kuwa mtu standard na mtu mkubwa, awe kama huyu mzee. Ha? Wakati ule kikosi cha magaidi kiko hapa kimetulia. Kuna bibie, hujui kiasi gani nilivyo na furaha sana mwisho wa siku leo mambo yamekuwa hapa.
Kung gaano ako
Tagal ko, Tommy.
Nilisubiria kwa muda mrefu hili jambo. Mwisho wa siku leo hili jambo limekwenda kukaa sawa. Hata mimi pia babangu nilisubiria kwa muda mrefu. Binti na babake anasema lazima walipe kwa kila kitu walichofanya kwangu mimi.
bayad sa
Huwag kang mag-alala
Anaambia usijali wala usiwe na hofu.
ng lahat.
Kila kitu kiko tayari. Wale wajinga wale, nimekaa miaka 6 gerezani kwa ajili ya kuplani hili jambo. Na maana mzee alikuwa gerezani. Anasema hata kwenye ndoto zake alikuwa akifikiria na kusoma vizuri.
Ganti.
Mwisho wa siku kisasi kinakwenda kuwepo. Kwa hiyo mzee anaenda kulipa kisasi na kuwafanya watu walipe gharama kubwa sana ya yale mabaya waliyofanya. Je, ni mabaya gani na ni wakina nani hao watu waliomkosea huyu mzee na binti yake? Chuma linasonga mbele babake. Inaitwa Loja, ikiwa picha ndo kwanza mpya kabisa.
Sorry, pare.
Samahani,
Masama pa yata yung advice ko sa'yo.
nafikiri kwamba mambo yameendelea kuwa mabaya.
Okay lang.
At least kwamba nimejaribu, lakini samahani
Magtrabaho dito pagkatapos ng graduation.
kwa kuendelea kukuforce ndo hivyo.
Mama mo yun.
Naona umepoteza akili yako. Mamako
Expected yun, nandito ako, di ba?
asingeleta hapa nisingekuwa nafanya kazi hapa pengine.
Sana
Jamaa anaendelea kufanya mazoezi.
dito ako lumaki.
Hata hivyo nimemiss ile eneo ambayo ni kwa sababu nimekulia hapa.
Tinuruan ng nanay ko magluto.
Hapa ndipo mamangu aliponifunza kupika. Namna hii hapa. Uff. Wanafanya mazoezi, ambia hata mimi pia amenifunza namna ya kupika hapa.
Pero sa akin, siguro kung buhay pa yung mga
Kama familia yako ingekuwa iko wazima, wangenilinda mimi kutoka babangu. Kama familia yangu wangekuwa wazima,
Wala din ako dito.
mimi mwenyewe nisingekuwepo hapa. Pengine ningekuwa na wewe huko ndani ya New York City. Akaambia kama vipi twende, nitakutafutia kazi huko, deal tukubaliane.
Pare,
Aliambia no need, haina haja. Nashukuru, lakini pia nina ndugu zangu wawili ambao wanahitaji kuweza kuwahudumia.
dalawa pa akong kapatid.
Siwezi kuwaacha kwa ajili ya kwenda nchi nyingine ya ugenini wakati kuna ndugu zangu na wahudumia hapa. Nitakumisi ujue. Hata yeye najua umemisi mama yako. Hao ni washikaji, anaambia wewe usije ukanisahau, umesikia?
Huwag mo akong tawagan mo naman ako.
subukan ko.
Unitafute unanipigia simu kama nikiwa na muda.
Sprint!
Wewe ni rafiki eh? Kinoma yani.
Ay, nako.
Luna anamueleza bwana mkubwa, ndio hivyo tena, awe asije kumsahau. Aliambia mkuja hapa. Njoo bwana mtoto, vipi unakuwa mbishi mbishi mkaa hapa? Aya baba eh?
Pare,
Oya mzee baba. Oya Liamwe.
yung tinuro sa...
Unakumbuka Beni alivyotufundisha eh? Kamata hii hapa eh? Na kunyonga namna hiyo.
Mabagal ka na yata, Mr.
Nimekupiga Mr. Liam Roja.
Ano naman?
Akaambia hiyo too slow babake.
Ano? Mabagal ba?
Lakini bado unaweza ukaniambia niko slow. Basi basi Miss Luna tulia hapo.
Ha?
Noma sana.
Loko ka, ah.
Yaani wewe ni chizi eh? Yaani wewe ni chizi pia. Basi turudi kazini kama kawaida baada ya kuwa wamefanya mambo mamzuka kama hayo.
ni Liam. Ba't di ko alam?
Mbona hukuniambia kama una ugomvi na Liam?
Aba,
Kwa sababu sikutaka kukupatia stress.
malulutas din ang
Mimi mwenyewe nilikuja kugundua ndio hivyo, nikaona hawa wana ugomvi mkubwa.
Di mo kakausap.
Wendy anaendelea kumwambia basi nitazungumza naye kwa sababu unajua familia yake imetusaidia mengi sana kama sisi.
Ako na lang mag-usap sa
Sisi ndio ambao sisi tuko hapa tunaishi, tuna mwanasheria analipwa na familia hii.
Son kung
Tuna ndio sababu ambayo wao hawa wamesababisha umalize masomo yako. Ambia come on.
Akong ayusin yung
Hem, ngoja kwanza niende matatizo yangu binafsi eh.
Hindi naman na
Ambia sikiliza, naomba unisikilize mimi mama yako eh.
iba na yung sitwasyon ngayon na.
Vitu ni tofauti kwa sasa mama. Mama nimekuwa.
sa buhay.
Kwa hiyo unasema kwa mimi si chochote kwenye maisha yako.
Maling desisyon.
Nimefanya maamuzi mabaya sana kwenye maisha yangu. Tumestruggle sana. Nilienda mpaka gerezani.
Ko lang naman yun.
Nilifanya yote haya kukupatia maisha mazuri na familia nzuri.
Wala din naman akong
Na nilikuwa natamani wewe uweze kufanikiwa.
mo.
Nilitamani maisha yako ya mazuri. Usinishike huko. Samahani.
Nalas eh.
Lakini naona kama nimekuwa sina bahati.
Nay, Nay.
Mama, subiria basi kwanza. Mama, mpatie mamako space kidogo eh. Mama amemind kusikia mtoto anasema amekuwa na hataki msaada na anahitaji kuenda matatizo yake binafsi. Mjukuu wangu, imekuwa ni kitambo sasa eh?
Kasama ng nanay.
Tangu nimeona nyinyi mkiwa mnaspendi muda pamoja na mamako, lakini
Din ang nasa sayo. Intindihin.
tafadhali jaribu kumuelewa mamako kidogo. Mama yuko zake hapo. Lakini huyu jamaa bwana na bastola zake katika chumba chake anazitoa sasa kwenye ile begi. Kwenye Bible kumbe na penyewe kumbe kulikuwa kuna bastola. Yule chikongwe anayemhudumia akaja tena kumsumbua bwana Anton Bishop. Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akaona huyu mama huyu takuja nimuoneshe balaa. Akafunika vitu vyake pale. Mama naye anajiweka sawa. Ajui kwamba kuna mashine imekokiwa. Bwana Bishop huyo.
Hi, Bishop.
Jamani Bishop Anthony, jamani ni mimi tena nimekuja.
Oh, yes, for records purpose.
Nilikuwa najaribu kutaka kuangalia rekodi eh.
Sa simbahan na sinabi ninyo. Eh, ang sabi po, nandun daw po si Bishop Anthony. Sabi ko, ha?
Bana hello, hi.
Anthony? Ay, sabi ko po, sabi nila, iisa lang daw po yung Bishop.
Bishop wanasema kwamba wewe ndio mtumishi wa Mungu uliopo peke yako.
Posible kasi nandito.
Nimesema haiwezekani lakini nimezungumza na Bishop Anthony jamani.
Eh, kaya po nagdemand po ako doon na nandun. Eh, tapos sabi po nila, mamaya na lang po ako tatawag.
Wamesema kwamba
Bago lang kasi ako doon.
mimi ni mtu mpya hapa ete. Nani ameongea na wewe? Nani kakwambia? Of course, sekretari wako.
Sabi niyo po, Miss, yung po doon sa emergency contact niyo po.
Huyo anaangalia, lakini naona kama ndio hivi mambo hayaeleweki. Huyu mama akashtuka, kaona bastola ile pale.
Alam mo, Grace, para mas
Grace, naomba tufanye hili jambo rahisi, mpigie simu mwambie sekretari wangu.
Kakausapin ko.
Sawa, na uzungumze nao. Anashtuka akaona bastola. Nafikiri kwamba Bishop nitawapigia kesho. Nahisi kama nataka kukojoa sasa hivi. Naondoka sasa Bishop jamani. God bless you. Bye bye. Njoo hapa. Grace,
Na rin mangumpisal sa akin.
utakuwa unanichanganya eti eh? Wewe kuwa na huruma na mimi jamani. Sijaona ile bunduki mimi, tafadhali naahidi kabisa sijaona. Hujaona chochote eti eh? Ndiyo, sijaona chochote kweli eh? Kweli ya, basi vizuri. Ngoja nikuoneshe mzigo hapa. Haya, bado hujaona chochote? Mama! Akapigwa ya kimya kimya babake. Pale pale yule Grace mhudumu akauawa. Huyu jamaa na hasira hakutaka kupoteza muda, alijua huyu jamaa, huyu mwanamama ataleta balaa. Jasho limemtoka, kaua mtu. Balaa linaanza kuwa zito na hii itakuwa ni hatari. Baada ya kumuua akamfunga funga. Sasa Grace anaenda kumhifadhi sehemu asije kuharibu mipango ambayo watu wameipanga. Mara ghafla, oho, kama kuna mtu mwingine. Subiria kidogo. Subiria kidogo. Bwana Bishop we subiria kidogo. Anafuta damu ile. Futa damu kwenye korido isije kaonekana. Baada ya hapo akatupa lile nguo. Akabeba chuma yake na silence killer. Kwa hiyo ikipigwa itoe mlio. Akashusha pumzi kwanza kuondoa hofu. Na baada ya hapo, hello, hello Bishop.
Hello?
Grace yuko hapa?
Si Grace.
Grace, ndio yule msaidizi wangu mfanyakazi. Oh, anaitwa Grace eh?
Nakalis na si Grace.
Tayari ameshaondoka.
Niya po kasi dito siya.
Amesema amekuja hapa. Kumbe Grace ameshauawa.
Ano bang pumasok?
Unatamani kuingia huko ndani umsubirie au?
Mabait.
Nashukuru hakika wewe ni mtu mwema. Bishop anaenda mara simu inaita.
Hello?
Hello, ndio Mama Greta.
Andiyan na po.
Niko njiani nakuja. Jamaa akabadilika, jamani samahani Bishop. Naona nimeitwa huko chini, naomba niondoke eti eh?
Babalik na lang po ako, ma'am.
Nitakuja baadaye jamani Bishop, jamani Faza. Hey, we noma. Faza akamwambia okay, hakuna shida, una bahati na ningekushonesha moja nzito humu ndani. Alafu mambo yangeeleweka. Faza ni mdwanzi huyu balaa.
Mama yuko zake katulia hapa, alikuwa anamsubiria mtu, alikuwa anakuja na vile vigali vya kuzunguka lile eneo la resort.
Let's go.
Haya, hakuna shida. E bana, huyu mzee anamuona huyu mwanamama hapa.
Wendy?
Wendy, ni wewe?
You? Oh.
Oh wow.
Wendy.
Wendy, mambo, eh? Ni shemeji yake.
Oh, kailan ka nakalabas?
Hivi ulitoka lini eh?
Kanina.
Anasema asubuhi ya leo hii.
Bakit wala nagsasabi?
Mbona hukuniambia sasa? Ungeniambia. Hivi Greta anafahamu ile? Anasema ndio, tumeshakutana na Greta.
Kanina. Gusto ko kasi
Lakini nimeshangaa kuona Uliseni na mtoto wako, lakini mke wako kanifanya mimi unajua
ginawa akong
kuwa manager assistant kwa ajili ya kuendelea kuangalia.
Good. Alam mo,
Si unajua kama mimi ningekuwa ndio hivyo, ningekufanya kabisa ukawa mtu ambaye ni manager, sio msaidizi.
keeping approach. Alam mo, masaya ako nakita kita.
Si unajua nina furaha tena kukuona eh?
Hindi ka na.
Mwisho wa siku angalau umerudi hapa.
Don't forget, ako ang unang
Sio kasahau kwamba mimi ndio rafiki yako wa kwanza.
asawa ko.
Kama ambie bwana una mambo yako yemwacha bwana. Of course siku zote mimi nilikuwa ni bora zaidi ya Wendy. Kwa hiyo anasema yeye ndo alianza urafiki naye kabla ya mtu ambaye ni mke wake. Kwa hiyo anaambia nashukuru kwa kila kitu. Wanamuita Magnus.
buhay ko.
Nilikuwa tunataka niweke maisha yangu ndio hivyo.
Mali ko, gusto ko nang iwan sa
Nataka niache maisha yangu na makosa yangu yote niliyofanya nyuma yapotee kwa ajili ya baba, lakini kwa ajili ya Ulsen.
para kay Olsen.
Nahanap niyo ba yung nanloko sa inyo?
Ni kwamba tu sijapata issue yote, lakini
Hindi eh. Dala yung pera.
Ang importante,
cha msingi kwa sasa uko free na hakuna tabu yoyote.
bas ka na.
Wale matapeli waliokuletea matatizo sijali, nitakusaidia tena kusimama katika maisha. Of course wewe ni mtu wa karibu, hakika karibu sana. Mama akamwambia basi hakuna shida shemeji. Lakini huyu bwana kaishaanza ufundi wake, anakata vitu tu hapa. Kwa hiyo mawasiliano ya hapa yote yanavurugwa. Wao hawajui. Huyu jamaa ni mtaalamu wa kompyuta, ni balaa. Ana mitambo yake hiyo, tayari anaanza kuipandikiza maeneo haya ifanye shughuli ambavyo wanataka wao. Bila wao kujua kama tayari kuna kidudu mtu kaingia humu ndani anafanya ya kwake. Na leo hapa kutakuwa kuna balaa. Bana, jamaa anapachika vitu vyake humu ndani, anatega mambo yake kama ni mabomu si nini, anavuruga mawasiliano. Yani ni vurugu tu kwa kwenda mbele. Pale muda ukifika, shughuli itakayofanyika hapa sio ya kitoto. Wanamuita Bishop Anthony. Sidhani jamaa anaitwa kama anaitwa Anthony. Oya, oya, uruhusi kuzunguka hii mitaa hapa, walinzi wanamshobokea bwana Faza Anthony. Akageuka nao kwanza. Oya mwanangu, unafuata nini? Akaanza kuwapa mikono. Kamnyongelea mbali mmoja kwanza, akavunja shingo. Wa pili naye akashoboka. Kamnyongelea mbali pia na yeye. Kawaua wote wale walinzi wawili. Sasa ina maana kwa ujumla jamaa kaua watu watatu na hakuna mtu ambaye ameshtuka mpaka sasa. Jinga wakubwa nye. Na kama mnanisumbua sumbua tu hapa. Aha. Mpuzi sana huyu jamaa. Baada ya hapo, badala hata kuwaweka sehemu, akawaacha kabisa hapo hapo. Wakati ule simu ilikuwa inaita, Emilie,
Emil, set up lang ako.
tayari nimeshaweka setup na sisi tumekaribia. Basi sawa, hakuna shida. Alipewa taarifa bwana Emily. Akasema na wao wamekaribia, ndio kwanza walikuwa wanakuja kwenye kile kisiwa. Show linaanza babake. E bana Roger. Yafuatayo ni haya hapa. E bana, jamaa alikuwa anataka kuondoka, anachapana mikono na jamaa yake. Lakini hebu tuone maisha yanakuaje. Wale wageni sasa waliokuja hapa wanaendelea na maisha yao. Tutaanza kuangalia mgeni mmoja baada ya mwingine. Lakini usiku wazee wa maski wanakuja.
Ito lang, sige.
Wakati mara ghafla signal zinapotea hapa.
Mag-usap na kasi last time nila.
Kuna shida gani? Huyu jamaa naye ndio yuko hapa. Hajakaa sawa, mlinzi wa kwanza akapewa kitu. Jamaa akashtuka, kuna tatizo hapa. Baki na mimi katika episode inayokuwa inafuata kwa mengi mazuri yajayo. Inaitwa Roger.